Only governor and party leader, wengine waingie. Tafadhali.
Ken.
The rest should just go.
So this is not a press conference. You must ask a question. Because I did not prepare for press conference.
Okay, shoot your question. We have only three questions. Mnyamwezi, yes.
Where is it?
You say your name and media house.
Yeah, I'm Ransom Nyamwezi from the Standard Media Group. There are concerns in the region about BBI, with the leaders and residents claiming that most of the real issues affecting the local community have not been captured in the BBI, and it will be very difficult for them to sell the document to the people. I don't know how you can react about it.
Are you asking him? What are you asking me?
I'm asking who are you asking?
I'm going to talk about BBI tomorrow. I don't know why you want me to preempt what I'm going to say tomorrow. But we have discussed a lot of things about BBI. As you know, BBI is a big animal. It's like, it has got legs, it has got horns, it has got tails, and so on and so forth. Like when you are talking about Taita Taveta County, here, for example, there's pastoralism as a way of life, and there's also the game parks, the national parks. And you can see that in the BBI, emphasis has been laid in certain sectors. In the past, there was a much more emphasis on agriculture. This emanated from section, session paper number 10 of 1965, which talked of the government investing in high-yielding areas with a high rate of return, and that the marginalized areas or arid and semi-arid areas would benefit from the trickle-down effect. That is what has informed planning and development in the country, which has resulted in this stilted kind of growth and development. Some areas have remained marginalized for a long time. And in order to do this first, you've come up with the BBI talking about, for example, extending the equalization fund from 20 years to 30 years. Secondly, we are now talking about enhancing development in the pastoralism area, investing there, supporting them with extension services, for example, for their animals, putting up facilities for processing of meat in those areas. Then the areas where there's the game parks, like in Taita Taveta, that also has been factored in the BBI. Another area which has been neglected for a long time is the blue economy. And that also is captured very well in the BBI. So Taita Taveta is going to be a major beneficiary. But apart from that, Taita Taveta is also going to benefit from increased allocation to the counties. They are going to get a lot of more money when the BBI is passed. Fourthly, right now Taita Taveta has got 4 constituencies. There are 2 constituencies which are basically protected. Under the 2010 Constitution, those 2 constituencies are supposed to die. So unless the BBI is passed, Taita Taveta is going to end up with only 2 constituencies. That means about a loss of 200 million shillings on an annual basis. So it is surely in the interest of the people of Taita Taveta to ensure that BBI is passed So that they don't lose two constituencies.
Simiyu from Citizen.
Swali langu tu kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi ni Kate Simiyu kutoka runinga ya Citizen, na swali langu ni kuhusiana na swala la jumuiya ya Pwani. Wiki iliyopita tuliona Gavana Granton Samboja aliweza kuwa na kikao na viongozi wa kipwani. Wewe kama kiongozi wa kitaifa, ni swala gani ambalo unaweza kulifanya kuweza kutoa minung'uniko kati ya viongozi wa pwani kuhusiana na siasa za kitaifa?
Unajua, pwani ni sehemu ya Kenya. Na katika kila sehemu kuna mambo ambayo inahusu hiyo sehemu mahususi ambaye haihusu eneo zingine za taifa la Kenya. Kwa mfano, ukienda kule upande ya magharibi, kuna muungano ya counties ya mkanda ya ziwa ya Victoria. Kuna vile vile muungano ya counties around Mlima Kenya. Na vile vile counties ambazo ziko magharibi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna kitu special. Viongozi hapa pwani wamekuwa na uhusiano kwa muda mrefu zaidi, na wana haki ya kuongea juu ya siasa ambayo inahusu eneo hii na wana pwani. Lakini yale ambayo ile ushauri naweza kuwapatia ni kuhakikisha kwamba pwani isitenganishwe kutoka kwa taifa la Kenya. Pwani ni Kenya, waungane na Wakenya. Na vile mnavyojua, tumesema katika katiba ati Kenya is a multi-party democracy and we want to have national political parties. Manake tukianza mambo ya vyama vya majimbo, sasa sisi tunataka kutenganisha Kenya. Tunataka Wakenya wawe kama kitu kimoja. Kwa hivyo kama wewe unataka kuunda chama, sasa hiyo katiba haikuruhusu kuanzisha chama ya ukoo au chama ya kikabila. Tunataka vyama vya kitaifa, tuongee mambo yetu kama Wakenya kwa jumla. Hiyo ni ushauri wa mimi ningependa kuwapatia viongozi wa pwani. Sawa sawa.
Swali la mwisho.
Another ya mwisho.
La mwisho. La mwisho kutoka kwa huyu, la mwisho kabisa.
I'm Hezron Kimaro from KTN. Recently tumeona naibu yako ambaye ni gavana wa Mombasa Hassan Joho anaonyesha nia ya kuwania nafasi ya urais mwaka 2022 kwa chama hichi cha ODM. Sijui una ujumbe gani ama unaweza kuwa na ushauri gani wewe ukiwa kiongozi wa chama hichi? Tafadhali.
Hiyo ni sawa. Chama cha ODM ni chama cha kidemokrasia. Kila mara kwa mara baada ya kila miaka 5 tunakuwa na uchaguzi ya kitaifa, na wakati huo viti vyote vya kitaifa vinakuwa wazi, kuanzia wa MCA, wa bunge, wa seneta, wa gavana na urais. Na kwa hivyo ODM ni chama ya kitaifa. Watu wako na nafasi ya kuwania viti katika viwango vyote hizo, MCAs, MPs, senators, governors na rais. Kwa hivyo Mheshimiwa Ali Hassan Joho tena yeye ndio naibu wa kiongozi wa chama, yeye na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya wana haki, na sio wao peke yao. Kila Mkenya ana haki ya kuwania kiti ya urais kwa tikiti ya chama cha ODM. Wale wanachama wa ODM ndio wataamua ni nani ambaye anastahili kwa njia ya kidemokrasia. Hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo mimi naunga mkono kabisa hiyo hatua ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Sawa, Mheshimiwa Gavana, labda utugusie kidogo tu juu ziara ya Mheshimiwa Odinga.
Kama mnavyoona ni kwamba ni rasmi ya kwamba kiongozi wetu Raila Odinga amewasili kwa kaunti hii. Mmeona vile amepokelewa Kwa vifijo, shangwe na nderemo, na tayari tumeanza mikutano mbalimbali. Tayari kitambo tufike hapa tumeweza kuwa na mkutano wa kuweza kuongea masuala ya KWS pamoja na wananchi mbalimbali wa kaunti hii, ukijua kwamba tumekuwa tukiumia, si wanyamapori kuharibu mazao ya wakulima wetu, si pia wafugaji wetu kujipata katika hali tata na watu wa KWS, si mambo ya compensation. Na tumekuwa na mkutano mzuri pale chini, na tulipokuwa tunakuja hapa, kwa sababu tukiwa pale kiongozi alikuwa ameanza kuwatafuta wakuu wa KWS, na kufikia hapa ndio mnaona tumekaa muda mrefu sana kwa simu, kwa sababu ameweza kupata ofisi kuu za Nairobi, na tumezungumza kwa undani na tumekubaliana mwafaka fulani, na hata karibuni nitaongoza viongozi kwenda Nairobi pamoja na viongozi fulani wa jamii mbalimbali, twende kutafuta suluhisho mwafaka baina ya shida ya sisi wana kaunti ya Taita Taveta na KWS. Pia kesho tutakuwa na ziara na mikutano ya hadhara. Asubuhi atakuwa ofisini kwangu ambapo tutakuwa na mazungumzo kidogo. Ataweza pia kutembelea ile hospitali kubwa, jambo ambalo halijaifanyika. Kufikia sasa tumejenga hospitali ya vitanda 160 ambayo itakuwa na ICU, ambayo itakuwa na theater, ambayo vile vile pia itakuwa na private wing. Na hospitali hiyo imekaribia kuisha. Kwa hivyo atakuwa akiangalia namna kazi inavyoendelea. Kutoka hapo tutaingia pia Mwatate. Kuna soko kubwa la zaidi ya milioni 35. Soko limekaribia kukamilika, pia atafanya ziara hiyo. Pia baadaye tutaenda Mwakinyungu Primary, aende azindue shule pale. Baadaye tutakuwa Mbololo, pia akutane na wananchi. Pia Mwatate kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kusukuma ajenda ya BBI, kwa sababu kutoka mwanzoni tumesema tunaunga BBI mkono, na nilisema nikiwa kama gavana wa kaunti hii siwezi kubali ati nitapoteza eneo bunge moja ati kwa sababu ya katiba ya 2010. Nimesema mara kwa mara, hakuna siku katiba itakuwa nzuri ya kufurahisha kila mtu. Imetusavu miaka 10, unaona hatari kwa miaka 10 kwa Wataita na Wataveta, ati kwa vile hatukufikisha idadi fulani ya watu, sasa tupunguze eneo moja la bunge. Hiyo ni kupunguza shilingi milioni 200. Hiyo ni kupunguza huduma karibu na mwananchi. Kwa hivyo nikiwa kiongozi governor, I'm leading from the front. I'm not going to allow at my people to lose a constitution just because we are being told ati haiko sawa kabisa. Si hata 2020 haikuwa sawa kabisa. Sasa mbona 2010 haikuwa sawa kabisa? So mbona 2010 ilikuwa ni sawa, lakini sasa hii si sawa? Tuondoe siasa na porojo na propaganda. Let us tell our people facts. I've had arguments ati mnaongezewa 15% to 35% na haikuji. Can we face facts? Tuondoe uongo. Shida ya pesa kukuja imekuja wakati wa COVID, 1 year ndio shida mingi ya pesa kuchelewa. All over the world, it is not America, Europe, ulimwengu mzima umetatizika kiuchumi na shida ya corona. And this was a period ambayo tumepitia. So that was the main reason kwa nini pesa zilikuwa zinachelewa chelewa, lakini si ni afadhali nipitishe kutoka 15% mpaka 35%, ndio hata zikichelewa bado zitakuja, si zikikuja bado zitafanya maendeleo. Those are the issues ambazo mwananchi anataka kufurahia. Wadi mashinani kuna percentage itaenda direct ya maendeleo. Surely a small community kama mimi hapa Taita Taveta yenye hatuna population kubwa, unaniambia nikatae 15% kuongezeka to 35%? Hivyo ninaongoza wananchi au ninawamaliza? So that is the tour and we support BBI. Imepita kwa ma assemblies, we are happy. Taita Taveta ilipitisha pia.
Sasa hii tunazunguka pwani tukiwa na baba, referendum inakuja. Wacha wakati ufike, muntu kwa muntu, mashinani, BBI Taita Taveta, Rao na Samboja, Rao na Uhuru, Samboja na Uhuru.
Thank you so much.